Automatically Ruto atakuwa president. Na Ruto akiingia State House 2027, akiingia, mimi sikai baridi pia. Ruto akiingia 2027, mimi natangaza. Ruto akiingia 2027, aingie, mimi nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana. Naongea kwa sababu hawa watu wenye wanatengeneza vyama ni bahati sana kama wataelewana watoe mtu mmoja. Unajua mimi naongeanga hapa vitu watu wanafikiria mimi ni mjinga. Mimi si Ruto kwa akili. Wewe unajua ni kwa nini Ruto alienda kwa Raila usiku kumtafuta?
Kwa akili.
Nuru Maloba Okanga, mfuasi sugu wake Raila Amolo Odinga, leo hii amesema kwamba ifikapo mwaka 2027 Rais William Ruto atarudi Ikuluni kwa mara ya pili. Yaani Nuru Okanga anasema ni two term. Haya ni matamshi yake alipokuwa kwenye mahojiano, na akaweza kusisitiza kwamba yeye ifikapo mwaka 2027 atakuwa ndani ya serikali na atakuwa anamuunga mkono Rais William Ruto. Hebu tumsikize Nuru Okanga kwa usemi wake.
Automatically Ruto anarudi.
Ah,
Haki ya Mungu. Ruto.
he's very smart though.
Ruto. Nilisema na bado narudi ile kitu unafikiria this year. Ati hii mwaka unafikiria. Ruto alifikiria miaka 10 imeisha. Sikudanganyi. Unajua mimi naongeanga hapa vitu watu wanafikiria mimi ni mjinga. Mimi si Ruto kwa akili. Wewe unajua ni kwa nini Ruto alienda kwa Raila usiku kumtafuta?
Kwa akili.
Ruto kwa akili. Huyo jamaa kuchora. Tunaona Morara amevuta upande wake, ameenda huko. Ruto kuchora. Bwana huyo jamaa Ruto ni smart kwa akili. Sikudanganyi. Ruto ni smart kwa akili.
Very, very smart.
Ruto is very wise man. Na Ruto akiingia State House 2027, akiingia, mimi sikai baridi pia.
So which means
Ruto akiingia 2027, mimi natangaza. Ruto akiingia 2027, aingie, mimi nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana. Sikudanganyi.
Tena unatoka kwa ODM.
Kwani ODM siko kwa serikali? Wewe unaniuliza nini wewe? Mimi nimekaa chini nikaota, nikapiga hesabu zangu. Hii chama ya Rigathi Gachagua ametengeneza na vyama zingine yesi zinakuja. But nimevuta picha yangu. Nikasema, Ruto tulikuwa na Matiang'i, tukawa na Uhuru Kenyatta, deep state yote, tukawa hata mkubwa wa majeshi alikuwa nyuma yetu. Na Ruto akatuosha. Sasa hii Ruto ameingia ndani. Sasa nimepiga hesabu tutatumia mbinu gani? Ni Wakenya, kwa sababu hao watu mimi niko sure, siongei kwa ubaya ama siongei kwa sababu nimeingiza uoga. Naongea kwa sababu hawa watu wenye wanatengeneza vyama ni bahati sana kama wataelewana watoe mtu mmoja. Kwa sababu Martha Karua anataka, Kalonzo naye pia utaona anasisitiza ni yeye. Matiang'i pia Jenzu anasema ni yeye.
Yeah.
Wewe niambie, Kalonzo atakubali kuunga Matiang'i mkono?
Politics are dirty game as the way.
Na kuambia Kalonzo hawezi. Kalonzo pia anasema miaka yake anasimama mara ya mwisho. Unaona?
So ni ngori.
Matiang'i naye pia atasema Wakenya wamenipenda. Rigathi Gachagua baada ako na kesi kotini, hatujui kama itaisha asimame. Huyo hatuwezi ongelea. But ile Rigathi Gachagua atakuja kama coach. Piga sabu kwa benchi. Sasa yeye atatumia mbinu gani kuweka watu wote achukue Kalonzo? Unajua sisi tuko upinzani. Tunapiga siasa na wale watu wako kwa serikali wameshajipanga. Ruto ako na timu yake. Na pale kwa Ruto tunajua Ruto ndiye anaenda kwa ballot 2027.
37.
Hapa kwetu hatujui ni nani. Bado hatujui. So lazima watu wapige hesabu. Kama wataleta watu wengi, automatically Ruto atakuwa president. Na mimi naongea nikiwa sina uoga. Kama watu hawataelewana, waanze kung'ang'ana, Kalonzo aende njia yake, Matiang'i njia yake, mwingine njia yake, automatically Ruto anarudi. Haki ya Mungu. Ruto.
He's very smart though.
Ruto. Nilisema na bado narudi ile kitu unafikiria this year. Ati hii mwaka unafikiria. Ruto alifikiria miaka 10 imeisha. Sikudanganyi. Unajua mimi naongeanga hapa vitu watu wanafikiria mimi ni mjinga. Mimi si Ruto kwa akili. Wewe unajua ni kwa nini Ruto alienda kwa Raila usiku kumtafuta?
Kwa akili.
Ruto kwa akili. Huyo jamaa kuchora. Tunaona Morara amevuta upande wake, ameenda huko.
Ruto kuchora. Bwana wewe jamaa, Ruto ni smart kwa akili, sikudanganyi. Ruto ni smart kwa akili.
Very, very smart.
Ruto is very wise man.
So which means how the opponents wasipo
Mimi nakwambia sisi kama upinzani tusipojipanga, nawaambia, na si ati naongea hivi kwa ubaya, nawaambia ukweli.
itakuwa noma tena.
Kama sisi hiyo timu yetu ya Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Stephen Kalonzo Musyoka, tusipojipanga tuanze kung'ang'ana ati nataka nataka nataka, automatically hiyo ni ticket ya kuingiza Ruto State House. Na Ruto akiingia State House 2027, akiingia, mimi sikai baridi pia. Ruto akiingia 2027, mimi natangaza. Ruto akiingia 2027, aingie, mimi nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana. Sikudanganyi.
Tena unatoka kwa ODM.
Kwani ODM siko kwa serikali? Wewe unaniuliza nini wewe? William Samoei Ruto ni mtu anafikiria ile kitu wewe unafikiria saa hii. Ruto alifikiria wakati alikuwa primary, nitafanya nini? Mimi nimekaa chini nikaota, nikapiga hesabu zangu. Hii chama ya Rigathi Gachagua ametengeneza na vyama zingine yesi zinakuja. But nimevuta picha yangu. Nikasema, Ruto tulikuwa na Matiang'i, tukawa na Uhuru Kenyatta, deep state yote, tukawa hata mkubwa wa majeshi alikuwa nyuma yetu. Na Ruto akatuosha. Sasa hii Ruto ameingia ndani. Sasa nimepiga hesabu tutatumia mbinu gani? Ni Wakenya, kwa sababu hao watu mimi niko sure, siongei kwa ubaya ama siongei kwa sababu nimeingiza uoga. Naongea kwa sababu hawa watu wenye wanatengeneza vyama ni bahati sana kama wataelewana watoe mtu mmoja. Kwa sababu Martha Karua anataka, Kalonzo naye pia utaona anasisitiza ni yeye. Matiang'i pia Gen Z anasema ni yeye.
Yeah.
Wewe niambie, Kalonzo atakubali kuunga Matiang'i mkono?
Politics are dirty game as the way.
Na kuambia Kalonzo hawezi. Kalonzo pia anasema miaka yake anasimama mara ya mwisho. Unaona?
So ni ngori.
Matiang'i naye pia atasema Wakenya wamenipenda. Rigathi Gachagua baada ako na kesi kotini, hatujui kama itaisha asimame. Huyo hatuwezi ongelea. But ile Rigathi Gachagua atakuja kama coach. Piga sabu kwa benchi. Sasa yeye atatumia mbinu gani kuweka watu wote, achukue Kalonzo? Unajua sisi tuko upinzani. Tunapiga siasa na wale watu wako kwa serikali wameshajipanga. Ruto ako na timu yake. Na pale kwa Ruto tunajua Ruto ndiye anaenda kwa ballot 2027.
37.
Hapa kwetu hatujui ni nani. Bado hatujui. So lazima watu wapige hesabu. Kama wataleta watu wengi, automatically Ruto atakuwa president. Na mimi naongea nikiwa sina uoga. Kama watu hawataelewana, waanze kung'ang'ana, Kalonzo aende njia yake, Matiang'i njia yake, mwingine njia yake, automatically Ruto anarudi.
Ah,
Haki ya Mungu.
he's very smart though.
Ruto nilisema na bado narudi, ile kitu unafikiria this year. Ati hii mwaka unafikiria. Ruto alifikiria miaka 10 imeisha. Sikudanganyi. Unajua mimi naongeanga hapa vitu watu wanafikiria mimi ni mjinga. Mimi si Ruto kwa akili. Wewe unajua ni kwa nini Ruto alienda kwa Raila usiku kumtafuta?
Kwa akili.
Ruto kwa akili. Huyo jamaa kuchora. Si unaona Morara amevuta upande wake, ameenda huko. Ruto kuchora. Bwana huyo jamaa Ruto ni smart kwa akili. Sikudanganyi. Ruto ni smart kwa akili.
Very, very smart.
Ruto is very wise man.
So which means how the opponents wasipo
Mimi nakwambia sisi kama upinzani tusipojipanga, nawaambia, na si ati naongea hivi kwa ubaya, nawaambia ukweli.
itakuwa noma tena.
Kama sisi hiyo timu yetu ya Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Stephen Kalonzo Musyoka, tusipojipanga tuanze kung'ang'ana ati nataka nataka nataka, automatically hiyo ni ticket ya kuingiza Ruto State House. Na Ruto akiingia State House 2027, akiingia, mimi sikai baridi pia. Ruto akiingia 2027, mimi natangaza. Ruto akiingia 2027, aingie, mimi nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana. Sikudanganyi.
Tena unatoka kwa ODM.
Kwani ODM siko kwa serikali? Wewe unaniuliza nini wewe?
ODM.
Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakushukuru sana. Tunakuomba uweze kusubscribe, kulike, kushare, kucomment katika video zetu na channel yetu, ili kila wakati tunapeka kitu kipya unapata ujumbe mara that that. Kusubscribe, hiyo ndo support tunaomba kutoka kwa. Kama huja subscribe, angalia pale kuna alama nyekundu, finya pale, itabadili rangi, kisha finya kengele, ili kila wakati tunapeka kitu kipya unapata ujumbe mara huo huo.
Haya.
Haya. Haya. Wananchi oye! Orera oye! Orera tibi! Wajackoyah ria! Bangi oye! Asanteni sana. Mimi niko na furaha. Mzungu anasema I'm very happy today. Hello? I'm very happy today. Hata kama hujaenda shule, mzungu anarudi anasema before you talk, think twice. I can speak broken English, but if you not understand me, pack and go. Hello? Asanteni sana. Nitarudia, niko na furaha. Mimi ni Nuru Maloba Okanga, wale viongozi ambao wamenitembelea kutoka sehemu mbalimbali, tukiongozwa na kijana yetu ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana, Lawi kutoka kule Eldoret, amewaambia hapa, pamoja na Mheshimiwa George Wachiuri Wajackoyah. Sio ni furaha? Na mimi kama kijana yenu, kwa sababu hao viongozi wananipenda, na wanipendi kwa sababu Okanga ako na degree. Wanapenda Okanga kwa sababu anaposimama anapambanya ile nduma ambayo iko kwa kiti ya juu ambayo anaitwa William Samoei Ruto. Wabunge wameingiza mkia kwa ndani kwa ndani, lakini Okanga anasema atapambana na ye. Kwa hiyo Mheshimiwa Wajackoyah, mimi nakupenda kama mtoto wetu, na pia mimi nashukuru kwa kukaa na mimi na kunifundisha hii kizungu ambayo ninaongea, kwa sababu next 2027 niko parliament, na kupitia kizungu yako hiyo ndio itanisaidia parliament.
Na nimeteseka kutosha. Na Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Naombea mtoto wangu, ukiwa unanisikia vizuri, usirudi nyuma. Usifanye nini? Nilitoka hapa nikaenda Nairobi kama nimefunga kamba kwa tumbo. Nilifika huko akaniambia, wewe mama unafunga kamba ya nini? Enda ukule. Enda ufanye nini? Ukule. Okanga ako vizuri? Nilimwambia hapana. Nilisafiri usiku, nimefika hapa usiku, nataka kuona Okanga. Nataka kuona nini? Okanga. Okanga niliwajua kama ako na miaka 6. Kweli mtu akuachie mtoto kama ako kama rika hii, alafu afika hapo. Si ni neema ya Mungu? Utafurahia. Mimi sina mengi. Naombea yeye uwe, ninamuombea kila siku aendelee na Mungu ameweze kumpea nguvu. Mungu aongeze kumpea nini? Na ninamuombea tena Salasya ni mtoto wangu, kama yeye mtoto wangu akwa amefanya boma langu limekuwa boma. Pia Okanga nakuambia saa hii, pia wewe chukua watu wawili ama watatu ukue kama Salasya, wajengee juu. Pia wewe utoe mahali penye Salasya kutoa, alikutoa, pia wewe utoe mwingine. Usikuamilie, Mungu akikuinua pia wewe ukue kama Salasya. Salasya ndiye amefanya au watu wote ndio wamekaa hivi ni Salasya. Mimi kuongea hivi ni Salasya. Furaha yangu ni nani?
Amefanya mimi hata nimejua kuongea kwa nilikuwa sijui, lakini mimi naomba baraka mfanye nini? Sina mengi. Kwa majina naitwa Hawa Chikumbi. Nilikuwa Muislamu lakini bado ninatenga tenga, pengine nitarudi mahali penye hapo, ama pengine nitaendelea na Uislamu. Nimependa kuita watoto wetu, wadada zangu kama wako hapa, wakuje wote wasalamie tu mkutano. Pengine wanaweza fikiria nimezaliwa peke yangu, sio peke yangu. Wakuje tu wabebe mikono.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kama jina naitwa Sara Auma. Huyu ni mtoto wetu, mimi ni wa kwanza, yeye anafuata. Na mbarikiwe, na niko na furaha sana mtoto wangu. Hata sijui niseme nini. Ni haya tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bendera ya Yesu. Mimi namshukuru Mungu hakika kuona siku ya leo ikifanana hivi. Bali tu nashukuru Mungu nikisema Ashraf Nuru, wacha Mungu akutie nguvu, akusimamishe na umjue Mungu, usione mambo ya dunia ikuwa ya muhimu sana kuliko Mungu. Asanteni sana kwa majina ni Beatrice Adhiambo. Mimi nafuata huyu mtoto wetu namba 5. Asanteni.
Salamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Zainab. Huyu ni mtoto wangu.
Sasa hao ndio watoto wetu. Kuna mjomba wake ako hapa. Tafadhali mahali penye huko, harakisha.
Mama mlaya ila baba.
Oh, bacheni bosi mirembe mwesi. Mwana wikhale ananga nisikhotsa nyuma.
Asante mtazamaji wa The Great TV 254 kwa kutazama makala yetu ya siku ya leo. Tunakuomba uzidi kutufuatilia katika mitandao zote za jamii, Facebook na YouTube tunaitwa The Great TV 254. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kisha baadaye utusaidie kusambaza kazi zetu. Asante kwa support yako. Facebook pia tunaitwa The Great TV 254. Asante kwa siku ya leo, tukutane wakati ujao. Tunakuenzi sana. Bye bye.